Namna moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, katika taarifa yetu nyingine, taarifa ambayo imeturuhusu sisi tuweze kuletea swali letu la siku hii leo, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 33 kipengee cha kwanza cha katiba ya Kenya, Mkenya ana haki ya kimsingi ya kujieleza. Hata hivyo, hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko la maandamano kama njia ya wananchi kujieleza na kupinga sera za serikali. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Emmanuel Idima.
Katika maandamano ya siku ya Jumanne, hali ilibadilika na kuwa ya mauaji na uharibifu mkubwa ambapo vijana zaidi ya 10 walipoteza maisha yao. Maandamano hayo yalikuwa ya amani mwanzoni, lakini baadaye yaligeuka kuwa machafuko baada ya vikosi vya usalama kujaribu kutawanya waandamanaji. Matokeo yake, zaidi ya vijana 10 waliuawa na wengi kujeruhiwa. Uharibifu wa mali pia uliripotiwa katika maeneo kadha, ikiwemo maduka na magari kuchoma moto. Vijana hao walikuwa wakipinga mswada wa fedha ambao wanahisi unawabana kiuchumi na kijamii. Wanasiasa na wachambuzi wa masuala ya kijamii wameelezea wasiwasi wao kuhusu juu ya ongezeko la vurugu na wito wa mazungumzo ya dharura kati ya serikali na wananchi ili kutatua hali hii. Katika kifungu cha 33 kipengee cha kwanza cha katiba ya Kenya, wananchi wana haki ya kujieleza. Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Idima.